Gundua kwa kama msimu huu tuna timu nzuri kuliko msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaingia Kangwanda, ukimwangalia Kangwanda, oya, ukimwangalia Kangwanda, ukimwangalia
Ampulizia nini?
Nyie vipi mafande?
Sokoani, mbona nyewe mnakoa ndugu zangu?
Tuendelee.
Ukimwangalia Kangwanda, ukimwangalia Sokoani, ukimwangalia anavyocheza Tule, unagundua kama msimu huu tuna timu kubwa. Sidhani kama wenzetu wanaweza wakaleta timu tarehe 12. Kwa mpira tuliopiga leo tarehe 12 nafikiri tutakuwa peke yetu uwanjani. Ya ndo nilichokigundua kwa sababu Yanga tuna timu nzuri. Kuna mtu alikuwa anasema kwa namna tunavyotambulisha wachezaji na kuwasajili Real Madrid anaweza asilete timu. Alafu timu inakuja kupigwa kimoja na timu gani? Simba amefungwa na timu gani?
Polisi Kenya.
Polisi. Sasa unafungwaje na Polisi? Ni bora sisi tumeenda kuchukua huyu ndo mfalme wa Kongo. Awadu Kongo ndo wafalme wa Kongo sasa hivi, wana wachezaji wazuri. Na sisi leo tumeamua kuwajibu ule mtego wao. Ila uwanja wa Uhuru watu Yanga si unatukataa.
Ndio sababu ya nyinyi kupoteza mchezo.
Kiukweli. Siangalii kupoteza namna mpira unavodunda dunda. Zile chenga nyeusi nyingi sana. Sikosoi lakini uwanja wa Uhuru bwana. Da, kwa Yanga huu tumewahi kufungwa na Kagera hapa goli 3-0. Kwa hata uwanja leo labda umechangia tusione vizuri mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Matokeo haya pengine kuna namna anawakata kuelekea katika mchezo unaofuata kama mashabiki.
Hapana, hii inatupa motisha kwa sababu sisi ili tamasha hatuingii kushinda, tunaangalia vitu vichache sana. Leo ni kocha tu alikuwa anaangalia ni nani atampanga wapi nani atampanga wapi. Na leo mashabiki wa Yanga tulikuwa tumekuja kumwangalia Shalulile. Vitu vyote tumeviona. Leo tulikuwa tunakuja kumwangalia Shalulile na tumeshalizika. Kama kuna mwana Yanga ameondoka amechukia leo, tuna wasiwasi na uyanga wake. Kwa sababu Shalulile kafunga, kuna kitu kingine. Tuko tunaangalia penalty ni penalty kweli, kwa sababu kwani asingemdaka miguu asingefunga pale.
Wanasema kwa penalty wanalijaji goli.
Ina maana kama Shalulile asingedakwa miguu alikuwa anafunga moja kwa moja. Lakini kwa sababu coach yule kipa kajichelewesha mwenyewe, kafungwa kwa adhabu. Yeah, si tumelizika wananchi. Timu tunayo, ile timu ya msimu uliopita kuna namna ilikuwa haina vitu kama hii timu ya sasa hivi. Timu ya sasa hivi nzuri sana.
Lakini ukimwangalia mtani wako jana kacheza na yeye, lakini wale wachezaji wapya mnakwenda kutana nao, wana striker Dumbia pale eh?
Katika maisha yangu siji kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Dumbia na katika maisha yangu ya soka siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia.
Kwa nini? Una historia naye?
Siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Wamepita wakina AI, si Dumbia beki la chani, hamna kitu Dumbia. Hata yule Dumbia wa Simba yule, yule hamna striker yule.
Eh?
Afiki Krismasi.
Eh?
Hali sikukuu ya Krismasi yule pale. Hafiki.
Usimalize maneno
Dumbia hafiki. Kwanza akifikisha goli 5 yule, mimi mpira na staff kushabikia.
akifikisha goli 5.
Kama Dumbia akifikisha goli 5 kwenye michuano ya ligi kuu NBC kuanzia kwenye mechi ya ngao, naacha mimi kushabikia boli. Ya anakaa kabisa mwaka mzima sishabiki kwa sababu itakuwa haina haja kwa mchezaji, itakuwa ni maajabu kwangu kwa mchezaji wa kawaida mzito kama Dumbia. Sasa hivi nasikia wanasema yule mchezaji kasajiliwa na nani, na Mangungu. Na mimi nataka hivi sasa hivi kwa namna nilivyoiona ile timu, na mimi uchaguzi ukitoka naenda kugombea urais, nafasi ya urais Simba. Ni rahisi sana kuongoza Simba kwenye nafasi ya urais,
Tafsiri yako ni ipi sasa?
kwa sababu nitasajili ninavyojua, lakini pia wakiniuliza nakwambia hela ninazo ziko benki, basi maisha yanaenda. Hata kama sina mia, ukiwaambia pesa iko benki wanakubali, hata ukiwaletea Dumbia wanashangilia. Sasa Dumbia sio mchezaji
Maana yako ni kwamba haujatingishika kwa vyovyote vile na usajili ambao umefanya watu.
Simba ule usajili waliofanya. Sasa kuna mchezaji gani pale? Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi ndio wamewaacha kwa asilimia kubwa klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji walioshika nafasi ya pili kwenye ligi ndio walobaki. Alafu unakwenda unasema unaboresha, unaenda kumsajili Dumbia. Mechi 3 goli moja la bahati mbaya. Wewe huyo ni mchezaji. Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi la klabu bingwa barani Afrika, wewe ndio unaacha unasema na mimi naboresha kidogo. Angalia sisi Yanga tumeshika nafasi ya ngapi kwa kwenye kundi? Tumepambana, tumevuka, tumecheza, ilibaki kidogo tu twende nusu.
Makame, timu zote zimefungwa. Yanga leo imefungwa, ya jana Simba pia imefungwa. Unaenda kuwa mchezo gani? Unaenda kuwa mchezo gani wa ngao ya jamii?
Kuhusu Yanga leo kufungwa kwa kweli sielewi, mimi nilikuwa mzunguko. Alafu huo mchezo unaofuata Simba waangalie sana kwa sababu wasije wakaja na matumaini kwamba wanaweza kaokota chochote kwenye mchezo huo. Sisi kwetu tulikosa FA, lakini haukuwa mpango wetu wa kulikosa lile kombe. Sema kikosi Kilikuwa kidogo na ndio maana kama ukaa pembeni ile CRDB tukawaachia wakachukua. Lakini hii ngao hatuwezi kuiacha. Wakae makini sana. Shauri anaweza kapiga hati. Hati ya mwisho ilikuwa lini mchezo wa Simba na Yanga? Kibadeni.
Bado ni mputa hiyo.
Shauri anapiga hati. Hati Shauri lazima apige kwa ukuta wa Simba. Kwa viungo wale nilowaona Simba au kuna Simba nyingine ndugu zangu? Kama Simba ndo ile. Wallahi hat-trick.
Na wao wanasema na nyewe Yanga ndo hii, hamna nyingine.
Sasa Yanga hii wewe si umeiona? Kwani japo mimi sijaona vizuri lakini nakwambia hii timu hatari.
Hujaona vizuri lakini.
Japokuwa sijaona vizuri mpira wa leo, nilikuwa mbali. Nakwambia Yanga hii ni hatari.
Haya bwana, sawa.
Haya.